Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Yep.
Hawa watu wanavyoonekana mwanangu, penzi linazidi kuwa
Mambo yazidi kuwa ya moto zaidi.
sana sana.
Watupoteza, lakini dalili zinazidi kujionyesha kama tulivyotoka kusema kwamba siku zote mapenzi hayafichiki. Mapenzi ni kama kikohozi, lazima ipo siku tu utabana utakohoa. Kwa hiyo mdogo mdogo tu mambo yanazidi kuonyesha kwamba hawa watu kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, lakini japokuwa wanakanusha, Zuchu anakanusha, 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 anakanusha tena, lakini kuna vitu vingi sana viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa hawa watu huenda kuna jambo. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, ila basi tu na siku hazichelewi, zimebaki kama siku 9 hivi, Mwenyezi Mungu atusaidie tukafika salama, basi tutaona tarehe 14 kutakuwa na nini, afu ndo nahisi dukuduku zote za moyoni zitaisha na zitakata kabisa, na tutakuwa tena tunaulizana kuhusiana na Zuchu na Mondi
E bwana, jana kipindi cha Lavidavi cha Diva the Boss kilikuwa kiruka moja kwa moja kutoka chumbani kwa Zuchu.
moja kwa moja. Sawa?
Cheki kwanza mandhari.
Ni mazingira kama shaandaa kidogo, binti na yeye ameshaweka.
Ukicheki kile chumba mwanangu, au alikiandaa labda siku zote akiko hivyo eti.
Aliandaa. Lazima kidogo, lazima weke vitu fresh kabisa kwamba leo bana, leo nina wageni na wageni hawa mimi naruka duniani.
Mpangilio ulikuwa mzuri. Labda siku ingine kwa tu unafika anajitupia kitandani na nini.
Anajitupia tu nini nini, la kidogo lazima akaweka mazingira safi nini. Na huenda hata kitanda za kanunua kipya kabisa.
Tumaua.
Yaani unajua maisha ndugu yangu kwamba kesho I dive naruka kwenye chumba chako unapolala. So, kile kitanda kile nilicho nacho kile kimeshachafuka, sasa nifanyeje? Naweza kupata kitanda sio chafu.
Watu wanaweza kusema kitanda.
Kitanda kichafu.
Unajua kuna watu wanafungaga wenyewe wanajua kila kitu.
Kila kitu.
Hicho kweli ni kitanda cha superstar.
Usipastana kitanda cha hivyo. Kwa hiyo hadi na mimi namzidi.
Namzidi, kuna wengine wanasema namzidi hata mimi.
Kwa hiyo inabidi sasa uanze kufanya kwa sababu umepewa taarifa mapema na pesa unao, unajikuta nayo pesa. Kitanda unajua kuna vile uzembe kama tanunue kitanda kimesha, lakini nitakuja tu ninunue siku nyingine. Unabidi ukanunue sasa ili kuweza kuweka mambo sawa. Usije ukaibika bure.
Sijui kaibika. Kwa hiyo Zuchu bwana aliruka kutoka mle ndani, lakini cha ajabu zaidi alikuwa amevaa nguo sare na nguo ambazo aishawahi kuzivaa Diamond.
Sawa? Okay. Sawa? Na watu wanasema kwamba wengine ni ya kwake Mondi. Sasa kimbona mimi nikaanza kuangalia. Nikawa na zoom ya Mondi, hiyo pajama ni ya Mondi, kwa Zuchu naye kavaa.
Watu wanasema ni ya Diamond.
Nikaanza kuangalia, nikasema mbona kama vile ya Zuchu na yamekuwa makubwa. Si yale maua maua yale ya love yale tu kopa kopa tu inakuwa vile makubwa ya Mondi madogo. Nikasema labda tu wamevaa tu sare yani. Maana pia huenda kipindi kile Mondi ananunua naye Zuchu akawa amenunuliwa.
Sema ni mavitenge analia aisima.
Yeah, mani haya.
Kwa manake Zuchu alimwambia chone kile kama
Itakuwa na mimi kama ya Mondi. Ndio hivyo.
ili tujaribu kutengeneza uhalisia.
Watu waamini kwamba kinachoendelea, kinachozungumziwa kipo na si uongo. Kinachoongelewa kwa watu kipo kabisa live na si uongo. Kweli?
Sasa hata kama ni hivyo, mbona Kazuchu kanakanusha sasa?
Napo pamoto ndugu yangu.
Yaani kana maneno kanakanusha, vitendo kanakubali.
Vitendo vinaongea.
Yaani vitendo vinakubali.
Vinaonyesha huyu hapa ni mpenzi wa
Na yeye anavifanya, sio kama vinakuja sijui kwa bahati mbaya, anavifanya.
kwa kutunga sisi vitu ambavyo viashiria vya kuonyesha kwamba hawa ni wapenzi.
Ni wapenzi. Ila ukimuuliza
Ukimuuliza kwa kinywa sasa anakana, anasema kwamba hapana, yeye ni bosi wangu. Juzi ni jana hiyo baada ya kutoa video yake ile na mwambieni Diamond akawa kwenye post akasema kwamba si ni nini mrembo Zuchu ameweza kuachia video yake nini nini mkaicheki. Yeye akaja kaandika thanks my boss. Juma akasema kwamba usimuite bosi, tumeshakataa kumuita bosi, ita neno lake kamili. Sasa neno gani Juma Lokole anataka yani? Anataka aitwe nani sasa? Thanks mpenzi au? Juma Lokole mbona anapenda uchochezi. Kwa hiyo kina Juma Lokole wenyewe hataki kuamini kabisa kwamba ni bosi, kwa sababu vitendo pia vinaongea sana kuliko maneno.
labda hata kile Juma Lokole hawajui.
Juma Lokole unajua kuna vitu vingi hajui kama sisi tu hapa. Juma Lokole kumwamini kama anajua kile kitu cha kina Mondi. Yani yule anajua lakini hajui vyote kwa 100%. Ndio maana hata kina Diamond anaposti mpenzi wanashadadia. Hatutaki ngozi chafu kuanzia sasa hivi, kumbe ni video vixen. Yaani unajua yeye mwenyewe nani Juma Lokole hajui.
Labda aga linajua ila linajifanya. Yaani linajifanya Linajifanya kana kwamba yani ili limpatie upepo bosi.
Kawa anapoteza bosi. Bosi wake.
Kwamba bosi kwa nini ameposti hiki? Kwa nini ameposti hiki? Labda kuna kitu anataka kufanya. Sasa tumpe support. Bosi asante sana.
Sasa sometimes hajui mchongo, hajui chochote.
Yeah. Lakini hii kwa kweli imeleta gumzo. Tukiangalia hapa maoni ya watu, huyu hapa anasema kwamba msiba wa kujitakia huu.
Amelazimisha kujitakia.
Anasema huu ni msiba wa kujitakia.
Akija kulia, likija kumkuta jambo asilalamike.
Sasa kwamba hiyo wanaita maiti imemgandia shehe. Sasa kwamba anasikia wanasema mahaba ndindindi, kwa sababu kwamba bado mimi nalala saa 8 hadi la vidavi ishe. Kwa sababu kwamba jamani, sisare sare tu. Oh, meki kwamba make ni one family. Kwani nyie mnafikiria nini vichwani mwenu?
Baada ya kumwona Zuchu kavaa hiyo na pajama ambayo inafanania na ya Mondi.
Anasema hiyo ni one family.
Kwa hiyo ni familia, ni ndugu hao. Kama Esma anasema kwamba nataka kunigombanisha na Zuchu na pamoja na Alia. Mnalazimisha kitu niongee uongo kwamba eti Zuchu na Mondi wana mahusiano. Wale ni familia. Sisi Alia ni mfanyakazi wa Wasafi, pia mimi ni mpangaji mwenzangu, mara si Zuchu ni mfanyakazi wetu wa Wasafi. Kwa hiyo sisi ni familia kama familia. Kwa hiyo mkiona kitu msikuze.
Sasa kwamba hamwezi jua, huenda sasa hawa ndio wanaendana kabisa. Mkaulizana. Na Mondi hatakiwi aoe mke ambaye ni too much no, kama Zazi Bostredi, kama Hamisa Mobetto, kama Tanasha Donna Oketch. Anatakiwa mke wa aina hii, mstaarabu, anajielewa. Mimi naamini kabisa kama hizi habari ni kweli ni ndoa, basi hawa ni watu au ni wanandoa watakaotulia kwa muda mrefu sana.
Okay? Kwamba wale wengine ni too much no.
Ni too much no.
Much no. Kwa maana yake wanajua sana, yani wanajua vitu vingi.
Na ilikuwa ni mwaka jana ndo nimeelewa maana ya machino. Wangu wewe unaonekana machino sana, machino sana. Walivyokuwa niunganisha, kumbe wewe unaonekana ni mjuaji juaji machino.
Okay. Mjuaji sana. Kwa hiyo mwaka jana ndo ukajua? Kale kashikaji ni kama chino kinyama.
Wewe machino sana.
Yaani nikajua mimi hata mimi zamani kipindi sielewi nikajua ni kahuni. Yaani kashikaji kama chino.
Kwamba ni neno la Kiswahili.
La Kiswahili ambao na maisha yani mwambo fulani ambaye yani kumbe ni mjuaji. Eti machino wa Tanzania bana.
Bwana, comment yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.